Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 17 ya mwezi wa tatu mwaka 2025, siku nzuri kabisa, siku ya Jumatatu, Ramadhani 16 kwa wale wanaofunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni kualikia kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania ilivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na mtandao wa X kwa jina la Toka Zamani TV.
Bila kusahau, usisahau kuacha maoni yako kwenye comment hapo chini kwa kile ambacho unakisikiliza na kukitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Na bila kupoteza wakati, tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket, piga simu namba 0775946447.
Gazeti Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele, habari iliyopewa kipaumbele ni trilioni 67 zawekezwa miradi miaka minne ipo mipya 1982 viwanda da pwani vinara. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti limeandika Dr. Mwinyi, Tanzania imeheshimika mashindano ya Qur'an. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Al-Hikma hugharamia ndoa za vijana 200, habari katika ukurasa wa 4. Ndumbaro atoa miezi miwili bodi za wadhamini, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Bandari kavu kuhudumia makontena 823 kwa siku, serikali yaeleza sababu kuijenga, yataja faida 8, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. NMB TAMISEMI waimarisha usimamizi wa fedha, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili imeandika Wasira wapinzani wasiweke mpira kwa pani, habari katika ukurasa wa pili. Hati fungani kuboresha miundombinu bandari Zanzibar, habari imeandikwa kwenye ukurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari picha katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili inamuonyesha Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi akikabidhi mfano wa hundi kwa mshindi wa kwanza wa mashindano ya kuhifadhi na kusoma Quran tukufu duniani Aimidin Fakudinov wa Urusi katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam jana. Kushoto ni Mufti wa Tanzania Sheikh Mkuu Abubakar Zubeir na kulia ni mkurugenzi mtendaji wa PBZ Arafat Ali Haji. Undani wa taarifa hii katika kurasa za ndani za gazeti hili pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu. Nalo gazeti Mwananchi lenyewe katika ukurasa wake wa mbele habari iliyopewa kipaumbele, ACT wamchongea Wasira na Mbeto, Othman awatisha zigo la lawama sakata la kuzuiwa kuingia Angola, ataka mamlaka ziwachukulia hatua kwa kuipaka matope serikali. Mbeto ajibu mapigo, akoleza moto. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Habari picha katika ukurasa wa mbele inamuonesha Othman Masoud akisema upotoshaji wao Wasira na Mbeto umeipaka matope serikali na kuwafadhaisha wananchi, wanapaswa kuchukuliwa hatua kwa sababu wamekwenda kinyume na wajibu wao, na huo ndio wito wetu. Stephen Wasira yeye anasema wamelalamika kwa nini serikali imekaa kimya, kwani sisi tunasimamia uwanja wa ndege wa Angola. Uwanja huo unasimamiwa na watu wa Angola pia, huenda walikuwa na jambo lao ambalo walilitilia shaka. Nukuu ya Hamis Mbeto katika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwananchi. Hii ni siasa. Masud Othman, Masud Othman avumilie, kama hana uvumilivu aache kuwa mwanasiasa. Amesafiri hayati Maalim Seif Sharif Hamad karibu nchi kibao, hajawahi kuzuiwa, iweje iwe kwake Masud? Ajetathmini. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Fahamu maana mwelekeo wa kuzika kiimani kimila, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 21. Lakini pia gazeti hili imeandika fursa nyingine tena, vijana 200 kulipiwa mahari, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 18 wa gazeti hili. Vishandu watikisa matukio ya uporaji, polisi waliamsha Dar es Salaam. Ukiacha kurahisisha usafiri katika maeneo yenye msongamano, kuokoa muda. Usafiri wa pikipiki maarufu kama bodaboda katika jiji la Dar es Salaam. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili.
Lakini pia gazeti hili limeandika sababu kuzagaa taka da, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5, ikiwa hii ni ripoti maalum. Mwanafunzi achinjwa, mke auawa kisa 50,000, habari katika ukurasa wa 3. Watu wawili wamefariki dunia katika matukio tofauti ikiwemo la mwanafunzi darasa la kwanza katika shule ya msingi Mahehani Rosemary Matthews, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni RFB yaani kama mafanikio miaka 4 ya Samia, bilioni 900 kila mwaka zawezesha utekelezaji miradi 700, aifanya Tanzania kuwa na mtandao wa barabara unaopitika kwa mwaka zaidi, kuchochea maendeleo ya wananchi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Sera ya ardhi kuzinduliwa leo, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Lukuvi alitaka baraza la ofisi yake kuelimisha watumishi wengine, habari katika ukurasa wa 4. Kamishina Kuji ahimiza ya uadilifu kuimarisha hifadhi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika balozi wa Cuba ampongeza Kairuki hospitali ya tiba ya ngozi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Bandari ya Kwala kuhudumia makontena 700 awamu ya kwanza, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Watu 9 wauawa kwa shambulio la Israel ukanda wa Gaza, habari katika ukurasa wa 19. Dhana potofu na mitazamo ya dini kikwazo kwa masuala ya uzazi Zanzibar, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tulitazame sasa gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kituo kipya cha biashara Ubungo, fursa na hofu kwa uchumi wa Tanzania. Wakala wa forodha kwenye maduka ya Kariakoo, wachumi wataja kilipo kiini cha wasiwasi wao. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Wanaume wanaolelewa na mashangazi washtua, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Mkurugenzi wa kituo cha msaada wa kisheria Kibaha KPC ameshtushwa na wanaume wanaoolewa, akitaja njia sahihi ya kuepusha wanaume dhidi ya kadhia hiyo. Wazazi na walezi kuzingatia malezi bora, maadili na kuwa karibu na watoto wao hususan wa kiume. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Bandari ya Dar yazidiwa mizigo, bandari ya Kwala kuokoa jahazi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Maabara ya kupima ubora wa vifaa vya kielektroniki anza kazi, habari katika ukurasa wa 3. Mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA inatekeleza mipango itahakikisha vifaa vya mawasiliano ya kielektroniki vinavyotengenezwa au kuingizwa Tanzania ni salama kwa kutumia maabara yake inayopima na kuhakiki kuona iwapo vinakidhi. Marekani yaishambulia Yemen, Trump atishia kuiwajibisha Iran, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika Wasira, sioni dalili Tanzania kupoteza imani na CCM, ACT ya mvaa ikidai kuwa anapotosha umma, habari katika ukurasa wa 2. Kada wa Chadema aliyetangaza kuwania urais 2025 aonywa, habari katika ukurasa wa 3. Mwenyekiti wa kijiji mbaroni kwa tuhuma za mauaji kikatili, habari katika ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti Nipashe michezo limeandika Madrid wapanga kugomea mechi, habari katika ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti hili limeandika Fadlu aona moshi mweupe Simba Sports Club, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, Jumatatu ya leo lenyewe limeandika Dr. Mwinyi, Al-Hikma Foundation imeipa nchi heshima ni kwa kuandaa mashindano ya dunia ya Qur'an, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. Ujenzi bohari ya dawa kutumia bilioni 27.6, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Majaliwa Ruangwa, hatuna deni na Rais Samia, habari katika ukurasa wa 4. Ndege mpya ya Flightlink kuongeza idadi ya watalii Zanzibar, habari katika ukurasa wa 3. Sudan yapiga marufuku kuingiza bidhaa kutoka Kenya, habari katika ukurasa wa 15. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Nalo gazeti Uhuru kweli daima lenye katika ukurasa wake mbele ya habari iliyopewa kipaumbele ni Tanzania zidi kupaa duniani. Rais Mwinyi asema mashindano ya Qur'ani ya mabara yaliyohitimishwa Dar es Salaam jana yameendelea kupaisha hadhi ya nchi. Pia kielelezo Tanzania ni kisiwa cha amani kutokana na kufanyika mikutano na makongamano mengi ya kimataifa. Wazazi watakiwa kuweka mkazo katika kuelimisha watoto elimu ya dini na kuendeleza upendo mwezi wa Ramadhani. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Nchi imefunguka miaka 4 ya Dr. Samia, habari katika ukurasa wa pili. Hospitali Kairuki yapongezwa tiba ya ngozi nchini, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 21. Gazeti hili limeandika vyama vyasisitizwa kushiriki uchaguzi. Wasira asema CCM imeshajiandaa, aitaka Chadema kuacha kuleta masharti mapya katikati ya mchezo. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Alama za vidole za mnusuru kunyongwa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 19. Mahakama ya rufani ya kanda ya Bukoba imemwachia huru Dennis Gerazi aliyehukumiwa kunyongwa hadi kufa kwa kosa la mauaji. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 19 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Majaliwa Ruangwa hatuna deni na Rais Dr. Samia. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema wakazi wa wilaya ya Ruangwa hawana deni na Rais Samia Suluhu Hassan. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Uhuru, ukweli daima. Gazeti wa Machinga lenyewe limeandika mashindano ya Quran, Dr. Mwinyi ishara ya amani, uhuru wa kuabudu, awataka Waislamu kuisoma na kuhifadhi hasa kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kijana kutoka Urusi Aimedin Fakodinov mwenye umri wa miaka 23 aibuka mshindi wa kwanza Mtanzania naye achomoza na kuingia tano bora. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Bandari kavu Kwala yaingiza kontena 700 ni ya mizigo kutoka nchi jirani ambayo imechukuliwa kutoka bandari ya Dar es Salaam. Yadi yenye ukubwa wa hekta 5 kwa kiwango cha zege kwa gharama ya shilingi bilioni 36.670 imekamilika. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. NMB yabuni mfumo wa kidijitali kusimamia matumizi ya fedha za umma. Habari katika ukurasa wa 3. Wasaidizi wa nyumbani wanavyopitia ukatili. Habari katika ukurasa wa 4. Kamati ya bunge yapongeza REA usambazaji umeme. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake wa mbele. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Na sasa tukiukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani mikononi mwangu, ndilo gazeti Mwanaspoti lenyewe limeandika mtego upo hapa, dakika 720 za maajabu, lolote linaweza kutokea. Gazeti hili limeandika mechi zilizobaki kwa timu za Simba na Yanga, ambapo April 1 Yanga watakuwa na kibarua dhidi ya Tabora, April 7 na Coastal Union, April 10 na Azam, April 20 na Fountain, Mei 13 na Namungo, Mei 21 na Prisons na Mei 25 na Dodoma Jiji. Zilizobaki kwa Simba ni Mei 2 na Mashujaa, Mei 5 na JKT Tanzania, Mei 8 na Pamba, Mei 11 na KMC, Mei 14 na Singida, Mei 21 na Ken Gold, Mei 25 na Kagera. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Kwa refa huyo Simba ijipange Cairo, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. United, hili ni kosa kubwa, habari katika ukurasa wa 18. Krala amkuna Ronaldo, habari katika ukurasa wa 11. Gazeti hili limeandika kufuzu World Cup ni Machi 26, Morocco dhidi ya Tanzania saa 6 na dakika 30 usiku. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Nalo gazeti ya Habari Leo lenyewe limeandika serikali yaiachia TFF mechi ya Yanga na Simba, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Marekebisho uwanja wa Mkapa kamilika, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga Singida Black Stars kuzindua uwanja, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Upendo Nkone, hatuwezi kujitenga na siasa, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na gazeti hili linakamilisha dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante na kwaheri kwa sasa.